Najiweka wakfu mkononi mwako, kwa sababu tunaanza nawe katika neno na kumaliza nawe katika neno. Asante Mungu wangu kwa kuwa natawalisha damu ya Yesu kwenye kiti ambacho nimekalia, kwenye madhabahu, kwenye anga na kwenye ardhi pia, katika jina la Yesu. E Mungu, neno lisinipite, bali likanitie nguvu na nikasikike katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Bado watu wengine wanatoboa meno. Sema amen. Mshangilie Bwana kwa makofi yako zaidi. Je, inafanya kazi? Inafanya kazi? Okay. Bwana asifiwe. Sasa naenda na somo langu hapa kwa ufupi tu, ile Mathayo sura ya 28. Mathayo sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka hapo nitakapofikia. Bwana asifiwe. Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo Mwokozi wangu na Mwokozi wako. Basi Biblia inasema hata Sabato ilipokwisha ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariam Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kutazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu ya malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi walitetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomuona, mtakaowaona. Hayo nimekwisha kuwaambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, nendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakako niona. Bwana asifiwe. Sasa hapa tunazungumza habari ya kukumbuka siku ya kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tunapokumbuka, tafsiri yake ni nini? Au ufufuo maana yake ni nini? Neno lina nguvu, neno lina uweza, kwamba kama kuna jambo ambalo limekufa na kuna jambo ambalo haliendi sawa sawa, hebu rudi nyuma sasa kwa kipindi hiki cha mfungo au kufunga, ukamwita Yesu, naye atafufua mambo yaliyokufa kufa ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye mwenyewe anasema kabisa ya kwamba ataisimamia familia yako sawa sawa. Yaani kupitia maombi yako utakayefunga atasimamia familia yako sawa sawa. Kama una majengo atasimamia sawa sawa. Kama una biashara atasimamia sawa sawa. Chochote kile atasimamia sawa sawa. Kwa hiyo unapoamini neno, maana yake utafufuka katika moyo wako. Bwana asifiwe. Kama kuna madonda ya aina yote kwenye moyo wako, Bwana atakwenda kuondoa. Kama kuna mawazo machafu yasiyofaa, Bwana atakwenda kuondoa. Kama umehisi kwamba umeachwa na Bwana, nataka nikwambie ya kwamba mchana huu Bwana atarudisha tena moyo wake kwako wewe, atafanya kazi na wewe, na wewe utaburudika mbele ya mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotamka habari ya ufufuo, Maana umemtamka Yesu. Unapotamka habari ya ufufuo, tafsiri yake umetamka uzima. Sasa uzima tunaye, maana Bwana katupa uzima, Bwana katupa amani, Bwana katupa furaha. Na Biblia inasema ya kwamba wakaambiwa waende Galilaya. Baada ya kufika kule wakaenda na furaha, walikuwa na hofu. Biblia inasema wakawa na furaha na hofu nyingi, au furaha nyingi na hofu kiasi. Bwana asifiwe.